Wakala wa usambazaji umeme vijijini REA kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wamekabidhi majiko ya gesi 100 kwa mamalishe na babalishe wilayani humo ili kuondoa katika matumizi ya nishati chafu ya kupikia ya kuni na mkaa. Mitungi hiyo wamekabidhiwa katika kilele cha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo kimkoa zilifanyika katika kijiji cha Lidumbe wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, Mhandisi Ramadhan Saidi Mganga ambaye ni meneja mradi REA amesema kuwa zoezi hilo ni mwendelezo wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi, ambapo gharama ya majiko hayo imelipwa na REA kwa kushirikiana na halmashauri hiyo. Mganga amesema kuwa zoezi la ugawaji wa mitungi ya gesi ya ruzuku ni endelevu, ambapo kwa mkoa wa Mtwara jumla ya mitungi 16,000 yenye thamani ya bilioni 1.5 inaendelea kutolewa, ambapo mwananchi atalipia asilimia 50 huku asilimia 50 iliyobaki italipwa na serikali kupitia REA.
Tuko katika harakati za kuendeleza na kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati safi yanafanikiwa kwa asilimia 80. Kwa wilaya ya Tandahimba peke yake itagharimu karibu takriban milioni 33, lakini kwa mkoa mzima wa Mtwara utagharimu karibu jumla ya takriban 1.5 bilioni 1.5. Angalia ni jinsi gani Mheshimiwa Rais ameweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba mradi huu, yani matumizi ya nishati safi yanafikiwa kwa asilimia 80.
Kwa hiyo kufanya hivi tunajaribu kuhamasisha sasa wananchi wengi waige kwamba hiki kitu kinawezekana, kupika bila kutumia kuni, bila kutumia mkaa. Maanake kuna watu wana mtazamo hasi kwamba ukipikia gesi chakula hakiwi kitamu. Sio kweli. Mimi nimekuwa nikitumia gesi tokea sijui lini, kila ninakokwenda natumia gesi. Kwa hiyo sio kweli, chakula kinakuwa ni kile kile. Cha muhimu tu ni kwamba
Upande wao baadhi ya mamalishe na babalishe wameipongeza na kushukuru serikali kwa kuwapatia mitungi hiyo sambamba na kuomba kupunguza gharama za ujazaji wa gesi ili kuhamasisha wananchi kutumia nishati hiyo.
Na mafuta, lakini tutakapokuwa natumia hili jiko naona maisha yangu yatakuwa fresh, hata hii hali naona itatulia. Tulikuwa naomba serikali ipunguze basi kiwango hicho, na sisi kina matilia ikiishiwa basi tunaenda tunatia mara moja, tunabadilisha, tunaenda kuendelea kufanya kazi, tunahitaji mahitaji kama hivyo ya kifamilia.
Kwa hiyo kwa sasa hivi majiko ya gesi yatatusaidia sisi ukiubalance moto mpaka chakula chako ifanyeje iive, afu mambo mengine yanaendelea. Nadhani serikali kama serikali ingetufikiria sisi wajasiriamali, kwa sababu ni gharama nafuu wametupunguzia, ila wangeweka kwenye kiwango cha 15,000 hivi, nadhani kila jamii inayotuzunguka ingekuwa inatumia gesi.
Faida ya matumizi ya gesi kwa ujumla, kwanza ni usafi katika utendaji wa kazi, na pili uharakishaji kwa wanaokuwa wanasubiri huduma. Itakuwa imeleta uharaka sana. Kwa hiyo kipato inawezekana kikawa kinaongezeka, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa anafika vipi, bado kidogo maji yanasubiri kuchemka. Kwa hiyo kwenye gesi si hakuna kusubiri sana, kwa hiyo itakuwa ime.
Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mtu wa mwanzo kupata taarifa zetu.